Fanyika ndo nitajua kwamba kwa kweli Kenya imeingia kwenye ligi ya mafuta.
Tuna mafuta. Kabisa. Jambo gani hilo unique eh? Lifanyike. Alafu sasa Boni, unajua usituambie tu maendeleo nini.
Yes.
Maendeleo haya yanakuja kila uchao. Maanake serikali kuu saa nyingine inatoa pesa na maendeleo yanafanyika. Lakini kile kitu ambacho unique we mwenyewe kama Mkenya unakaa, hata ukiulizwa na mtu mwingine ambaye anatoka taifa la kando, utajivunia kuzungumza, yani ukiwa very proud kwamba taifa letu la Kenya lina mafuta.
Yes.
Wewe unapiga simu kwa 0776 alafu 390699 ama SMS 22162 ukianza na neno Zinga. Yes.
Aya. Ufisadi umalizwe kwanza ndio tuweze kuenjoy mafuta. Ni Morris akiwa Kuresoi anasema hivyo.
SMS hizo. Bonina Cynthia, habari ya studio.
Safi.
Edward Samo kutoka Transmara anasema langu ni kuona hayo mafuta yametumika hapa nchini Kenya kabla exporting it to other country.
Lakini unajua mafuta ambayo yanatolewa ni mafuta ghafi, si mafuta ambayo unaweza kuweka kwenye gari ama kwenye generator.
Crude oil, eh?
Hii haya lazima yaende nje yakafanyiwe processing ndio yarudi tena.
Kabisa.
Yaani tunasafirisha mafuta ghafi alafu tunanunua real mafuta sasa kutoka nje.
Yes, yakiwa safi. Kweli kabisa.
Hatuna uwezo wa kuprocess. Si ndio bana?
Ndiyo maana yake hapo.
Mwingine asemaje?
Anasema why not in Kenya? Kule Norway pesa za mafuta zinawekwa in special fund. Na kwa nini? Kwani Afrika imelaaniwa ama nini? Kwa sababu Nigeria na Angola pia ni vituko vituko, vituko vitupu. Ni Abdi kutoka Nairobi County.
Yeah, inasemekana kwamba by the way mataifa mengi ambayo yana mafuta yamelaaniwa sana. Sababu kuna vurugu ambazo hazina mwelekeo.
Bwana, hazijulikani mwanzo wala mwisho. Ai.
Kuna mmoja hapa ananiambia kwamba Boni Musambi na Cynthia Nyango, mimi nitaamini tuna mafuta nikipokea M-Pesa ya kwanza kutoka kwa Henry Rotich.
Yes. Hey, watu lazima wahamasishwe kuhusiana na haya mafuta jamani.
Ati you have received 2000 shillings from Henry Rotich.
From Henry Rotich.
Ati kwa sababu Kenya inauza mafuta.
Rotich. Yes.
Wacha tusikie maoni yako ni yapi? What do you think should happen ndio usikie kwamba Kenya imeingia kwa ligi ya mafuta? Good morning. Watu wanasemaje huko Turkana?
Yes.
Watu huku Turkana, kitu ya kwanza wanashukuru Mungu.
Yes.
Jambo la pili, wana wasiwasi kwa sababu hakuna sheria imewekwa kuhusu ugawaji hizi ya 5% na 20%. So wanaomba ya kwamba iwapo sheria itabuniwa kwanza na County Assembly ya kusimamia hii 20% ya county na 5% ambayo inakuja kwa community ambayo mafuta yanapatikana, na watenge hizo pesa ionekane ya kwamba isichanganyike na hizo pesa zingine.
Yes.
Unajua Boni Musambi, kaunti ya Turkana itashuhudia pesa nyingi. Pesa ya kwanza kuna hii allocation ya county government hii ya kawaida hii inatolewa 9 billion hii. Pili, kuna 20% ambayo inakuja ya mafuta. Tatu, kuna 5% ambayo inakuja kwa community. Nne, kuna hii pesa ya CDF fund ambayo inakuja kwa kile MP. Tuko hapa na MPs sita kwa Turkana County. Saba, kuna bili ambayo iko kwa bunge la Senate ambayo wakati wowote itapitishwa na MCAs watakuwa na allocation ya pesa kwa wards. Hiyo ni pesa tano ambayo inakuja kwa Turkana County. Sisi kama wenyeji wa Turkana County, Boni Musambi, tunasema ya kwamba kuwe na uwazi kwa hizi pesa. Isiwe mradi mmoja inaweza tengenezwa hapa, yule wa CDF aseme ni pesa ya CDF, yule wa county anasema ni 20% ya county, yule mwingine anasema ni allocation ile ya pesa ya county, ule mwingine anakuja anasema ni ile 5%. Unajua hapo utachanganya Mturkana. So kuna pesa ambazo zitapotea. Ikifunikwa hizo vitu na iwekwe, hakikisha kwamba kila pesa inatengwa kutengeneza pesa zake, na ikisimama inaonekana hii ni hospitali itengenezwa na 5%, inaonekana hii ni barabara ilitengenezwa na 20%, inaonekana hii pesa ya school fees ilipelekwa ni ile ya CDF ya watoto. Hapo wazi itapatikana Boni Musambi. Sijui kama unanipata.
Tunakupata vizuri na tumeshukuru sana kwa maoni yako.
Haya, asante sana Marende, eh?
Marendo, umefafanua vizuri sana na natumai kwamba Wakenya wameelewa.
Yes.
Ombi letu tu ni kwa wabunge waweze kupitisha miswada ambayo inafaa kupitishwa na vile vile viongozi waweze kuwajibika. Hatutaki Mungu atubariki na mafuta alafu tuanze aibu ya mafarakano na aibu ya siasa na corruption ambayo haina mwelekeo.
Yes, siasa ianze kuingizwa kwenye mafuta. Itakuwa si vyema kabisa.
Asante kwa kushiriki kwenye mada hii. Kila Alhamisi tuna mazungumzo kuhusu maendeleo and we will continue to do that.
Yes.